Siku za Ijumaa huwa tumejikita katika medani za siasa na uchumi, lakini hivi leo tutajadili zaidi katika nyanja za kiuchumi. Na hapa mtazamaji, moja kati ya mambo ambayo hivi sasa yanapigiwa kelele na wadau mbalimbali ikiwepo serikali pamoja na uwekezaji katika swala zima la ufugaji wa samaki katika mabwawa. Hii ni njia nyingine ya kuweza kujipatia kipato ambayo imekuwa ikishauriwa katika maeneo mbalimbali hasa kwa vijana. Na kwa hivyo hivi leo tutaweza kujadili kwa kirefu sekta hii ama mpango huu, na nipo na wageni ambao wenyewe wataweza kusaidiana nami kuweza kufikishia kile ambacho unastahili kukipata katika njia hii ambayo inawaingizia kipato Watanzania wengi hivi sasa. Mimi ni Bernard James. Mtazamaji, hapa nipo na Bwana Moses Mbilu, yeye ni mtaalamu wa ufugaji wa samaki kwa njia hii ya mabwawa. Kwa baadhi ya watu inawezekana ikawa ni kitu kipya kabisa, lakini si kipya. Karibu katika kipindi.
Asante sana.
Naam, wataweza kufahamu mengi kutoka kwako. Lakini pia nipo na Bwana Protasi Semuhomi, yeye ni mkurugenzi wa PSP. Wenyewe wanatoa mafunzo lakini pia uwezeshaji hasa kwa makundi mbalimbali katika jamii. Karibu bwana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam. Sasa kwa kuanza kipindi, labda nianze na Bwana Moses. Hebu tusaidie kwa ufupi kabisa faida za ufugaji. Kwanza tunaposema ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa, yawezekana kama nilivyosema hapo awali wengine wakaona ni kitu kipya. Yaani inakuwaje? Mtu anafanyaje? Anachimba bwawa au anatengeneza labda mambo, labda anajengea au anatengeneza matanki yale kawaida anaweka samaki, ama inakuwaje? Karibu sana utupe ufafanuzi wa hii.
Yeah, asante sana mtangazaji. Nadhani swali lako ni zuri na kikubwa hapa sekta hii kama unavyosema kidogo ni ngeni, na mara nyingi sana ufugaji wa samaki ni kweli watu wamejua tu kwamba kuna kitu kinaitwa mabwawa na wengine maybe hawajui, lakini ufugaji wa samaki haulengi tu katika mabwawa. Zipo namna tofauti tofauti ambazo unaweza ukafuga samaki. Lakini moja ambayo imezoeleka zaidi ni hiyo ufugaji kwa njia ya mabwawa, lakini ziko tofauti. Samaki wanaweza wakafugwa kwenye matenki, na matenki haya yanaweza yakawa ni matenki ya kujengea au ni matenki ya namna yoyote ambavyo yanaweza kuundwa katika namna ambavyo yanaweza yakaweka maji na samaki wakaweza kuishi. Lakini hii njia nyingine ya mabwawa ni mabwawa ambayo yanachimbwa kulingana na taratibu za kitaalamu, namna gani ambavyo wanaweza yakakidhi mahitaji ya samaki kwa kuzingatia kina, namna ambavyo bwawa linaweza likajengwa ili lisiweze kupoteza maji kwa urahisi, na pia samaki wakawekwa na wakaweza kufika mle ndani na wakakua kwa ajili ya chakula na biashara. Lakini njia nyingine ni njia ya kutumia tunasema cage, Kiswahili chake wanaita vizimba, ambayo pia ni njia ambayo kwa wale wawekezaji wakubwa ndio wanaoitumia zaidi. Kwa hiyo saizi ukiongelea habari ya ufugaji wa samaki kwa wenzetu ambao actually labda ardhi kwao ni changamoto, lakini upande wa maji eneo bado ni kubwa, au kwa namna moja au nyingine mtaji wake ni mkubwa, kwa anataka azalishe kwa kiasi kikubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana kati unapofuga samaki kwenye mabwawa na unapofuga samaki kwenye hii vizimba. Ufugaji wa kwenye vizimba mazao yake ni makubwa zaidi kulikoni ufugaji wa kwenye mabwawa. Kwa watu wenye mitaji mikubwa zaidi wanapendelea kufuga samaki au wameprefer zaidi kufuga samaki katika hii njia ya vizimba kulikoni njia ya mabwawa. Lakini zote hizo tunaita ni ufugaji wa samaki. Lakini kwa nchi yetu ambayo imekuwa kubwa zaidi au watu wengi ambao wameweza kuifanya ni ufugaji wa samaki kwa njia nini ya mabwawa.
Na kwenye mabwawa ni samaki wa aina yoyote wanaweza wakafugwa katika mabwawa, ama ni sato tu, ama kamongo, ama sangara, ama samaki wa aina gani? Lakini pia jingine ni udongo ambao mara nyingi labda samaki unaweza ukawa favor katika ufugaji wa namna hii.
Kwa swala la samaki gani anayefaa kufugwa kwenye mabwawa, moja ni naongelea zaidi nchi yetu. Samaki wanaofugwa kwa wingi ni aina mbili. Tunafuga hawa samaki wa tilapia, aina ya tilapia ambao wengi wanaita kwa jina la sato, Lakini pia tunafuga samaki aina ya kambale mumi. Sasa hawa wanafugika kwenye mabwawa vizuri, hawana shida. Lakini ukiongelea kwa ujumla kwamba samaki wote wanafaa kufugwa kwenye mabwawa, wote wanaofugwa, hapana. Kuna samaki ambao kidogo kuwafuga kwenye mabwawa ni changamoto. Kuna samaki ambao ili wewe wenyewe uweze kuwafuga wanahitaji uunde system ambayo maji yatakuwa yanazunguka muda wote. Kwa tunasema hawa wanafugwa kwenye vitu fulani tunaziita resi. Ni kama matenki fulani yanayofuatana. Kwa maji yanashuka yanaenda mpaka mwisho wa baadaye tena unarotate yanafanyaje? Yanazunguka. Sasa kwenye mabwawa wale huwezi ukawafuga, lakini hao kwetu sisi sio issue kubwa sana, japo yupo mfugaji mmoja Arusha ambaye anawafuga hao kwa ajili ya lakini kikubwa ni hawa samaki ambao tunaangalia jamii kwa kiasi kikubwa wanafuga samaki gani, ambao ni hawa wawili ambao nimekuambia, hawa tilapia na huyu kambale mumi. Tukirudi kwenye swala la udongo, ukisoma majarida mbalimbali yanaongelea habari ya udongo mzuri ambao unaweza ukatuamisha maji ndio unaofaa kufuga samaki. Ni kweli kwamba unapochimba bwawa, usichimbe bwawa sehemu ambapo ukiweka maji yataondoka kwa urahisi.
Mm.
Lakini saizi tunachokisema sisi ni kwamba sehemu yoyote ile ambapo pana maji na ardhi, samaki anafugika. Kwa sababu kama ardhi itakuwepo na maji yapo, aidha maji yako mbali kidogo, kwa mfano labda uko hapa, ziwa liko pale, lakini udongo ulioko hapa ni kichanga. Ukivuta maji kutoka ziwani ukileta hapa, tafasiri yake ni kwamba yale maji yatapotea kwa urahisi.
Mm.
Lakini hapa lazima utafute namna ambavyo utafanya yale maji yasifanyaje, yasipotee kwa urahisi. Aidha ile bwawa, badala ya kujenga bwawa ambalo tunaita ni earthen, umechimba tu, sasa utajenga bwawa ambalo ni concrete kwa kutengeneza labda kwa tofali na sementi, and then maji yatafanyaje? Maji yatatuama na samaki watafugika. Kwa hiyo saizi kikubwa ni kwamba palipo na maji na ardhi samaki anafugika, na ndio maana hata maeneo ya jangwani wenzetu wanafuga samaki. Ukienda Israeli eneo kubwa ni jangwa, lakini samaki wanafugwa mpaka wana export nje ya nchi. Kwa hiyo ili swala la aina gani ya udongo, mimi sidhani kama ni issue kubwa sana. Issue ni kwamba palipo na maji samaki atafanyaje? Anafugika.
Asante sana. Nitakuuliza maswali kidogo ya kitaalamu kabla tujaenda kuangalia hizi faida na kwa nini watu sasa wafuate aina hii ya ufugaji wa samaki. Kuna wengine wanajiuliza kwamba samaki hivi, huyu samaki anayefugwa labda katika mabwawa au katika njia nyingine ambazo umezisema hapo awali, aina ya chakula ambacho anakula ni tofauti na kile ambacho labda anakuwa anakipata kiuhalisia labda ziwani huko au katika mito na vitu kama hivyo.
Sawa. Ya, ufugaji huu wa samaki kulingana na swala la chakula, tuna njia tatu za ufugaji, na hizi zote zitamuelekeza mkulima afanye nini kulingana na swala la chakula. Njia ya kwanza ni njia moja tunaita intensive culture, kwamba unawafuga wa samaki alafu 100% ya wale samaki wewe ndio unaisimamia. Swala lao la maji yawe vipi, swala lao la chakula na kila kitu. Sasa kwa njia hii lazima wewe utengeneze chakula ambacho kina virutubisho vyote kwa ajili ya mahitaji ya kiumbe yule.
Mm.
Kwa hiyo lazima chakula chako kiwe na protini ya kutosha, lazima kiwe na carbohydrate ya kutosha ambayo naamini wanga wa kutosha, lazima kiwe na vitamini, lazima kiwe na mafuta, okay, na lazima kiwe na madini. Kwa hiyo hiki chakula kinatengenezwa vizuri kabisa ambacho tunakiita ni formulated feed kwa ajili ya samaki, baadaye unawalisha. Lakini kuna njia ya pili ambapo unachimba bwawa. Ukishachimba bwawa unalirutubisha ile bwawa kwa kutumia mbolea. Ile mbolea inatengeneza chakula cha asili sawa sawa na kile ambacho kiko ziwani. Ziwani ukiona ziwa, maji ya ziwa sio clear kabisa meupe. Maji ya ziwa unaona kama yana ukijani fulani.
Mm-hmm.
Ule ukijani tunaita ni plankton. Wale ni wadudu wadogo wadogo tunaita plankton. Wapo ambao ni mimea, wapo ambao ni wanasili ya wanyama. Sasa wale ni chakula cha samaki. Kwa huku kwenye bwawa pia unaweka maji and then unarutubisha yale maji, bwawa linakuwa na ukijani. Ule ukijani kinakuwa ni chakula cha asili. Sawa sawa. Ingawa utakuweka hiyo chakula cha asili kwenye bwawa kwa kuweka mbolea, lakini pia lazima uwapatie pia chakula cha ziada. Kile chakula tunaita hiyo supplement feed kwa ajili ya samaki. Nayo unaitengeneza vile vile ikiwa na vile virutubisho vyote. Lakini tofauti ya ile ya kwanza na hii ya pili ni kwamba hawa wa pili watakuwa na nafasi pia ya kula chakula cha asili na kula chakula ambacho ni cha ziada ambacho wewe mwenyewe unafanyaje, unawapatia. Lakini ile aina ya tatu ni kwamba umechimba bwawa au umekuta sehemu kuna maji, Umeweka samaki alafu wale samaki utawaacha waendelee kuishi kwa kula chakula tu cha asili ambacho kitakuwa kinajitengeneza chenyewe kwenye nini, kwenye bwawa. Kwa swala la chakula cha samaki, kile ambacho kinatengenezwa au kile ambacho kiko kwenye bwawa na kile ambacho kiko kule ziwani, kwa kiasi kikubwa hakuna tofauti, kwa sababu wale samaki unachokilenga wewe ni vile virutubisho vyote ambavyo samaki anavihitaji, unajitahidi uviweke kwenye kile chakula ambacho unafanyaje, unakitengeneza.
Asante. Serikali imekuwa ikisema kwamba ni wakati sasa mwafaka kwa jamii hasa vijana kuweza kujitengenezea fursa ikiwemo ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa. Hebu ndugu yangu hapa Bwana Protas, kuna faida zipi za ufugaji wa samaki kwa njia hii?
Ndiyo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kama ulivyotangulia kusema awali, ni kweli kabisa serikali inachukua nafasi yake kuhamasisha na kutengeneza mazingira ambayo yatawasaidia watu mbalimbali kuwekeza kwa njia hii tunayoisema ya ufugaji wa mabwawa. Na sasa hasa sasa hivi wizara iko katika mkakati mkubwa kabisa wa kuhamasisha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kama njia aliyosema mtaalamu, ili kuweza kuzalisha samaki kwa wingi. Faida kubwa tunayoiona ni kwamba kwanza tunataka kuongeza pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia pato kwa taifa. Tukiangalia kabla hata sijaenda mbali, kuna nchi ambazo zimefanya vizuri sana kwa kuongeza pato la wawekezaji, lakini pia pato la mtu mmoja mmoja kwa taifa zima, lakini pia pato la taifa lenyewe. Tukiangalia kwa mfano China wanafanya vizuri sana, wameajiri idadi kubwa sana ya watu katika sekta hii. Kwa hiyo tukiangalia pale kuna faida kubwa ya ajira. Kwa hiyo kama pamoja na serikali kuweka nguvu sana katika swala hili la ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa na kwa njia ya vizimba sasa hivi wanavyohamasisha, manake tutaweza kuajiri Watanzania wengi sana. Vijana wengi sasa hivi tunaona kuna shida ya ajira. Kwa hiyo kama hili swala litafanywa kama linavyohamasishwa, manake tutaweza kuajiri watu wengi na tutaongeza uchumi wetu. Lakini pia niseme tu kwamba kuna faida ambayo niseme ni ya kijumla. Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO wamefanya utafiti na wametoa taarifa kwamba Tanzania ina nafasi kubwa sana ya kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki na tukapata faida kubwa sana kiuchumi, na nafasi hii wanasema haijatumiwa kabisa ipasavyo. Tukichukua tu mifano ya Afrika Mashariki, tunaangalia Kenya wanafanya vizuri kidogo, Uganda wanafanya vizuri zaidi, sisi kwa kweli bado sana. Tukiangalia Uganda kwa upande wa cages, hizi vizimba ambavyo ameongelea mtaalamu, Uganda wameenda mbali sana na Kenya pia wanakwenda vizuri. Lakini tukiangalia kwa Tanzania sasa tunaona ni JKT Rwamkoma pale Buramba Bunda ndo wameanza ufugaji huu wa samaki kwa njia ya vizimba cage. Kwa sasa bado kuna nafasi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye ili tuweze kupata hizi faida ambazo tunazungumzia.